Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza wale yote naomba nikupongeze sana. Wewe unaweza sana, hongera sana mkubwa wako. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi hapa leo kazi yetu ni kuchangia kamati. Naomba niipongeze kamati yetu ya uwekezaji, viwanda na biashara kwa kazi kubwa wanayofanya ya kutushauri. Na kwa ufupi ni kwamba kama sisi serikali tutachukua mapendekezo yote ya kamati kwa ajili ya kuyafanyia kazi. Hili ndio jukumu letu kubwa. Na hakika ndugu wabunge, mnafahamu ajenda ya mazingira ni pana na tuna kila sababu ya kila mmoja wetu kuweza kuhakikisha kwamba tunashirikiana vizuri katika upango wa mazingira. Tumeshuhudia wazi hivi karibuni kwamba taifa letu liliingia katika changamoto kubwa sana ya mgao wa maji. Ukiachia hapa Dodoma ni changamoto ya kimazingira, ukienda pale Morogoro watu wa Morogoro walikuwa katika hali mbaya sana, ukienda Dar es Salaam hali ni ile ile. Changamoto ya maji iliathiri sana vile vile hata upatikanaji wa nishati ya umeme, ambapo naamini hata baadhi ya viwanda vilishindwa kufanya kazi vizuri, na mwisho wa siku inawezekana hata hatuwezi kujua, inawezekana watu wengine wakapoteza ajira. Yote huo ni mchain yote ya mazingira. Kwa hiyo tuna kila sababu kuhakikisha tunalinda mazingira. Wenzetu kule wa Kiteto na Simanjiro hali ilikuwa mbaya sana mpaka mifugo inakufa, ni changamoto ya kimazingira. Lakini shukuru sana wadau wote kwa pamoja. Hivi sasa serikali tu katika ajenda ya swala zima la kuhakikisha mazingira tunapambana nayo, tumeshuhudia kwamba katika utekelezaji wa upandaji wa miti, niwapongeze sana wabunge wote katika maeneo yenu. Kwa kweli hali ya upandaji wa miti na hamasa imekuwa kubwa. Na kesho kwa sababu tunazindua sera yetu ya mazingira ya mwaka 2021, imani yangu wabunge wote na wadau wengine tutashirikiana kwa pamoja katika swala zima ya utekelezaji wa sera hii. Lakini pia nishukuru kwa sababu hapa mwenyekiti wa kamati ndio atatoa response katika michango yote, lakini shukuru sana wabunge katika kamati mbalimbali, hasa kamati yetu ya mazingira kwa kutoa ushauri mbalimbali, na hasa upande wa Zanzibar, wabunge wanatoka Zanzibar. Tunafahamu kwamba katika wizara yetu sisi tunadili mambo ya muungano katika upande wa muungano, lakini mazingira upande wa Tanzania bara. Kule Zanzibar ni wizara ofisi ya makamu wa kwanza wa rais, dadangu Sada ndio mwenye kuhusika katika eneo lile. Lakini hata hivyo kuna miradi mingine ambayo tuna scale up mpaka maeneo ya Zanzibar, kwa mfano Kaskazini A. Nishukuru sana, lakini bahati mbaya sana miradi hii tukiwa tunafanya sisi huku kule Zanzibar, manake hatuna ule mkono wa moja kwa moja. Mheshimiwa mbunge, unafahamu mradi ule wa kwako ndio unatekeleza kwa Mheshimiwa Comrade Ole Sendeka pale. Ole Sendeka pale ukienda pale zaidi ya ng'ombe 10,000 wanakunywa maji kupitia mradi ule. Sasa pesa hizi zinashuka katika halmashauri. Halmashauri ndio zinasimamiwa. Halmashauri ya Ole Sendeka pale Simanjiro, mradi umeenda vizuri 100% na wananchi watasema huyu mwaka 2025 kitaeleweka vizuri sana. Kwa hiyo nani, lakini bahati mbaya na fedha hizi zilienda katika halmashauri ya Kaskazini A. Kwa hiyo mkurugenzi na timu yake ndio wanaoratibu mambo hayo. Mmeshauri mambo ya uratibu, tutayaangalia kwa ushauri wenu. Lakini vile vile ni shauri vile vile kule na tuna wawakilishi, kwa sababu wao nao wanaingia katika vile vikao vya ndani na mkurugenzi yuko pale. Niombe mheshimiwa mbunge, wakati mwingine tuwashauri wenzetu katika vile vikao ambao wanakaa kwa karibu pale, maanake kuna kamati inayoendesha katika halmashauri ile husika, basi tushauri kwamba zile fedha zikifika, kwa mfano ununuzi wa maboti au zile uchimbaji wa visima, ni kweli, lakini sio uwezi ofisi ya makamu wa rais huku, yeye kazi yake inahakikisha inatoa zile fedha afu uratibu na uratibu. Kwa hiyo mmeshauri hapa kwamba swala la uratibu tulifanye vizuri. Tunaomba kuchukua ushauri huu kwa ajili ya kuona jinsi gani tutafanya miradi hii kama mafanikio yaliyopatikana kule Kishapu, mafanikio yaliyopatikana Mpwapwa, mafanikio yaliyopatikana Simanjiro na mafanikio yaliyopatikana Mvomero, basi na hali kadhalika Kaskazini A, halmashauri ya Kaskazini A ifanye vile vile kwa haraka kwa utekelezaji. Kwa hiyo kikubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, niseme ushauri huu ni ushauri mzuri. Na kwa kweli swala la mazingira sasa hivi limekuwa changamoto kubwa. Ndio maana sisi jukumu letu kubwa sana, tutajitahidi sana na kushirikiana kule na upande wa pili, japo swala la mazingira liko upande huu, kwa ajili ya kuhakikisha kuvinusuru visiwa vyetu. Ukienda Zanzibar kweli, nimeenda pale Nungwi kwa rafiki yangu comrade pale, hali ni mbaya. Maeneo mengine yanalika kabisa. Ukienda kwa dadangu pale mbunge wa Pandani, hali ni changamoto kubwa kule pale. Ukienda Chake Chake kule hali ni mbaya. Kwa hiyo tuseme kwamba swala la mazingira sasa hivi ni swala gumu sana. Na naomba niwaambie kwamba ofisi yetu itajitahidi kufanya kila liwezekanalo. Zile fursa za kimataifa zinaweza kupatikana, tutaenda kuzitafuta kwa nguvu zote. Na tutazitafuta, lengo letu ni kwamba tutashirikiana, kwa sababu swala la mazingira halina mipaka, linaenda mbali zaidi. Tutashirikiana upande wa bara na upande wa Zanzibar kule, dadangu Saada Mkuya, tutaenda kufanya kazi kubwa. Lakini licha ya kushirikiana, nabeba ajenda moja wa bunge, swala la uratibu liwe vizuri. Hili nalichukua kwa sababu kama tusipoweka misingi mizuri ya uratibu, hata fedha huku ikitoka VPO ikienda kule, singine kama mambo yaende vizuri itakuwa ni changamoto. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nishukuru sana.
Tutaenda kutekeleza yale maelekezo ya Bunge kama inavyoelekeza. Asante sana Mheshimiwa.
Asante.